بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. وعن عقبة بن عامر، imepokelewa kutoka kwa Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu qala, amesema Uqba, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa nahnu fi suffa, ilhali sisi tuko sehemu inayoitwa Sufa. Sufa ni sehemu iliyoezekwa katika eneo la msikiti, ambalo eneo hilo ni mashukio ya wale masahaba waliotoka katika mji mwingine, wasiokuwa wakazi wa Madina, wasiokuwa na jamaa wala ndugu, wanakaa katika msikiti sehemu hiyo inayoitwa Sufa, sehemu mudhallal, yani imeezekwa na wanakaa chini yake wale wageni wa kisahaba waliotoka makwao kuja pale Madina kusoma ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema huyu sahaba Uqba, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa nahnu fi suffa, ilhali sisi tupo Sufa, sehemu ambayo iko upande wa mashariki ya msikiti, iko upande wa mashariki ya msikiti. Na alipotoka faqal, akasema, ayyukum yuhibbu, ni nani katika nyinyi ambaye anapenda? Ayyukum yuhibbu, ni nani katika nyinyi ambaye anapenda an yaghdua kulla yaumin, kurauka kila siku asubuhi, kurauka kila siku wakati wa asubuhi. Wengine wanasema kudamka. An yaghdua kulla yaumin, kurauka kila siku asubuhi, ila Buthana, kuelekea katika wadi ya Buthan, wadi jangwa. Ila Buthan, kuelekea Buthan ni jina la jangwa, inaitwa wadi Buthan. Wengine wameita Bathan bifathi alba, kwa kuitia fatha ba, kama vile alivyofanya Ibn al-Athir. Ibn al-Athir ameita Bathana, ameidhibiti hivyo yeye. Wengine wakaidhibiti kwa dham, kwa kutia dhamma ba, Buthana, kama ilivyoandikwa katika kitabu chenu. Ayyukum yuhibbu, ni nani katika nyinyi anapenda an yaghdua, arauke mapema asubuhi, kula yaumin, kila siku, ila Buthana, aelekee Buthan, au ila al-Aqiq, au aelekee katika jangwa au bonde la Aqiq. Hii ni shaka ya mpokezi kwamba Mtume alisema Buthan au alitaja bonde la Aqiqi, sehemu mbili maarufu katika mji wa Madina. Fayatiya minhu binaqataini, aende kuchukua kutoka huko ngamia wawili, aende kuchukua kutoka huko ngamia wawili. Fayatiya minhu, aende akachukue kutoka huko binaqataini, ngamia wawili.
Kaumawaini, wakubwa. Kaumawaini, wakubwa, yani wakubwa wawili, hao ngamia wawili ni wakubwa. Fi ghairi ithmin, pasina kufanya dhambi. Fi ghairi ithmin, pasina kutenda dhambi. Amewachukua hao ngamia pasina kutenda dhambi. Vipi mfano? Kama vile kuiba au kupora au kunyang'anya au kuhujumu, bas amewachukua kwa halali kabisa. Fi ghairi ithmin, pasina kutenda dhambi, kawachukua hao ngamia pasina kutenda dhambi. Wala qati'ati rahimin, wala kwa kukata udugu. Kwa maana amewachukua kwa halali, hakuwachukua kwa lile ambalo linapelekea kukatika kwa udugu. Mfano, akafanya jambo akachukua ngamia wa watu pasina ridhaa ya mwenye ngamia, mjomba wake au baba yake mdogo. Alipowachukua wale, ikawa ni sababu ya watu wakakatana udugu. Na hii ni takhsisun ba'da ta'mim, kwa maana aliposema bighairi ithmin limeingia mpaka hili la pili, kwa sababu kufanya lile ambalo kwamba lapelekea udugu ukatike ni jambo la madhambi. Kwa maana hili amelitaja baada ya kwamba tayari amelitaja tena, alishalitaja mwanzo katika kipande chake cha maneno bighairi ithmin, liliingia mpaka hili, kwa kuwa kuchukua jambo pasina ridhaa ya mwenyewe likapelekea kumkasirisha na akakukata wewe, basi wewe umesababisha jambo la kukata udugu. Ndio maana wanasema ulama maneno haya ya pili ni takhsis baada ta'mim, baada ya kuwa tayari ameshayataja kwa ujumla katika maneno ya mwanzo. Hapa anayataja kwa umakhsus, takhsisun baada ta'mim. Hili ni swali Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza masahaba, nani katika nyinyi anapenda arauke asubuhi mapema kila siku ila Buthana, aelekee katika bonde la Buthan, au ila al-Aqiq, au aelekee sehemu ya Aqiq. Buthan na Aqiq wanasema ahli ilmi wa sharhishaji wa hadith kwamba ni sehemu mbili kule Madina ambazo zimeshuhurika wakati wao kwa minada ya ngamia, kwa minada ya ngamia. Kwa hiyo nani katika nyinyi ambaye atapenda arauke mapema asubuhi kila siku ila Buthan, kwenye mnada Buthan, au aende kwenye mnada wa Aqiqi, fayatia minhu, aende akachukue kutoka huko binaqataini, ngamia wawili, kaumawaini, wakubwa, fi ghairi ithmin, pasina kutenda dhambi. Tukatoa mfano au tukaweka wazi hilo neno maana yake nini? Yani hakuiba, hakunyang'anya, hakuongopa, akachukua ngamia wa watu kwa kuongopa, la, kwa halali. Wala qati'ati rahimin, wala kwa kutenda jambo la kukata udugu, akapata madhambi bure, hakuyafanya hayo. Anasema Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, faqulna, tukasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nuhibbu dhalik, sisi tunalipenda hilo. Nuhibbu dhalik, tunalipenda hilo, sote twalipenda. Sasa kusudio lake Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa hilo, nataka kuzungumza kubwa kuliko hilo. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, afala yaghdu ahadukum, hivi kwa nini asirauke mmoja wenu mapema asubuhi, ila almasjid, kuelekea msikitini, fayalama, akajifunza, au yaqraa, au akasoma, ayataini min kitabillah, aya mbili katika kitabu cha Allah.
Kwa nini asiwahi mmoja wenu kuelekea msikitini akajifunza au akasoma ayataini min kitabillah, aya mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Khairul lah, kwani kufanya hivyo ni bora zaidi kwake yeye, min naqataini, kuliko ngamia wawili. Khairul lahu, kufanya hivyo ni bora zaidi kwake yeye, min naqataini, kuliko ngamia wawili. Maana yake kukaa ukajifundisha Qur'ani au ukakaa ukasoma aya mbili katika Qur'ani, kufanya dhikri, huku ni kufanya dhikri, sababu ya hadithi hii ipo katika mlango fadlu dhikr, ubora wa dhikri, kwamba kusoma aya moja, kusoma aya mbili, kusoma aya tatu katika Qur'an ni bora zaidi kuliko ngamia. Ngamia leo hii anauzwa takriban milioni 6, milioni 7, milioni 5.5. Sasa mtu akwambie soma aya moja au nikupe ngamia au nikupe milioni 6, basi bora wewe useme nitasoma aya moja, sitaki milioni 6. Jambo ambalo kwamba waweza ukalishangaa leo hii kwamba yule mtu amekataa kuchukua milioni 6 asome tu aya moja, ameliona la kusoma aya moja ni bora kuliko milioni 6. Naam, Mtume anasema kusoma au kujifundisha aya mbili katika kitabu cha Allah ni bora kuliko ngamia wawili. Anasema fayalama, akajifunza. Kwa maana sehemu ya kujifunza Qur'ani na kusoma dini ni msikitini, ni msikitini. Fayalama, akajifunza, au yaqraa ayataini, au akazisoma aya mbili. Haishirii tu kwamba ni msikitini peke yake, lakini bora zaidi katika sehemu ambayo utakao kufanya dhikri ni katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wanaume na kwa wanawake wanapokuwa majumbani mwao, vyema, vyema kwao kadhalika kuyafanya hayo. Wa thalathun, na kujifunza au kusoma aya tatu, khairul lahu, ni bora zaidi kwake yeye huyo mtu, min thalathin, kuliko ngamia watatu. Wa arba'un, na kujifunza aya nne au kusoma aya nne, khairul lahu, ni bora zaidi kwake yeye huyo mtu, min arba'in, kuliko ngamia wanne atakaowapata Buthan au atakaowapata katika bonde la Aqiq. Wa min a'dadihinna, na kwa mujibu wa idadi za hizo aya, min al-ibli, kwa idadi za hao ngamia. Wa min a'dadihinna, na kwa mujibu wa idadi zake hizo aya. Kwa maana akisoma aya 10 ni bora kuliko ngamia 10. Akisoma aya 20 au akajifunza aya 20 ni bora kuliko ngamia 20. Wa min a'dadihinna, na kutokamana na idadi za hizo aya kwamba ni bora kwake yeye, min al-ibli, kuliko ngamia kwa idadi za hizo aya. Hii ni hadith ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Ndani yake hadithi hii inatufidisha juu ya fadhila za dhikri, kumdhukuru Allah. Na ajallu dhikri, dhikri iliyokuwa bora zaidi ni kusoma kitabu cha Allah kama tulivyoona katika hii hadith. Kadhalika kujifunza Qur'ani, kujifunza kusoma Qur'ani ni aibu kwa kijana wa Kiislamu, awe wa kike au wa kiume. Kadhalika mzee wa Kiislamu hajui kusoma Qur'an, hajui kusoma Qur'an, na akawa ameridhia ujinga wake huo. Siku za katika, miezi na katika, miaka inakatika, ameridhia ujinga kwamba hajui kusoma Qur'ani, ni aibu kwake yeye. Inatakikana kila Muislamu ajue kusoma Qur'an. Wajibu kwa Muislamu kujua kusoma Qur'an. Na kusoma Qur'an tumeona kwamba ni dhikri kubwa kabisa, kiasi kwamba aya moja yashinda ngamia, aya mbili zinashinda ngamia wawili, na mfano wa hilo.
Haya ni malipo makubwa kwa wale watakaodumu na dhikri hizi. Sasa vipi hali itakuwa kwa ambaye anaikariri aya moja ili aihifadhi? Itakuwaje hali kwa anayeikariri aya moja ili aihifadhi? Sababu ili uihifadhi unakariri aya. Aya moja waweza ukaisoma mara 10. Manake ni bora ulichokifanya kuliko ngamia 10. Vipi kwa yule aliyehifadhi aya hiyo akawa anaifanyia murajaa? Vipi yule ambaye kwamba amehifadhi akawa anaifanyia tadabbur? Vipi yule mwalimu ambaye anakaa anamsomesha mwenzake aya moja haielewi, anairudia rudia kwake mara 3, mara 4, mara 5? Anamfundisha mtu, yule mtu bado ulimi wake ni mzito, anakosea kosea, mwalimu anairudia rudia kwake yule mwanafunzi. Alam nashrah laka sadrak, mwanafunzi hawezi, mwalimu anarudia tena alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, na mfano wa hilo. Bila shaka ana malipo makubwa aliyekuwa anakaa anawasomesha watu Qur'an. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadith sahihi aliyopokea Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'an alafu na yeye akakaa kuwafunza wenzake Qur'an. Khairukum man ta'allama alquran, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'an, alipojifunza hakuishilia hivyo tu, bali akataka kile alichokijua akifikishe kwa wenzake. Huyo ndiye mbora wenu. Na tulishatangulia kuisoma hadith, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sisemi mimi alif lam mim ni herufi moja, lakini alif ni herufi, lam ni herufi, mim ni herufi, na kila herufi moja hulipwa kwa 10, jema hulipwa kwa 10. Bila shaka kuna malipo makubwa kwa wanaokaa wakajifundisha Qur'an.